Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Kocha wa Simba Patrick Aussems baada ya kufungwa leo ametema cheche nyingi kwa kueleza kuwa wachezaji wake wameshindwa kupata matokeo katika mchezo wa nusu fainali ya SportPesa Cup leo uwanja wa Taifa kutokana na kushindwa kutumia nafasi walizotengeneza pamoja na kucheza kwa muda mrefu mashindano magumu. Simba leo ametolewa kwenye hatua ya nusu fainali kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Bandari FC ya Kenya na kufanya subiri kutafuta mshindi wa tatu. Aussems amesema wachezaji wake wengi walikuwa wamechoka kutokana na kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, hali iliyowafanya washindwe kuonyesha ubora wao katika mchezo wa leo. Wachezaji wake wanacheza sana mpira bila kupata mapumziko kwa muda wa masaa 24 na mechi zote ni za ushindani, hali inayokwamisha kuonyesha makali. Na mnukuu, Aussems anasema Bandari ni timu bora, ingekuwa ngumu kwangu kupata matokeo kutokana na ubora wa kikosi chao. Ni muda sasa wa kuangalia namna ya kupanga ratiba ili kuwe na unafuu kwa timu ambazo zinashiriki, na kwangu SportPesa Cup ilikuwa ni sehemu ya kuandaa kikosi changu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, alisema Aussems. Ebwane, habari ndio hiyo. Simba design kama leo amezingua hivi. Sasa nataka niwajie mashabiki wa Simba wote hapo chini kwenye comment mtuambie mnaonaje, mnazungumziaje juu ya kitu leo. Aha, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Asante sana kwa kutazama.